Ni nani atakayetaja mtoto alipo kama huyo binti atafariki? Na ni nani anayejua isipokuwa ni yeye tu? Maisha ni fumbo bwana, na kulifumbua inahitaji akili nyingi na kutuliza kichwa kweli kweli. Bad House Girl. Basi simu zikapigwa haraka haraka ili kumwaisha binti huyo hospitali, huku majibu yakiwa hayapo ya mtoto yuko wapi, kwa maana mzungumzaji mwenyewe ndio tayari amekwisha lala na haongei tena, kwa maana alipoteza damu nyingi kweli kweli. Wacha nikuchekeshe kwenye stori ya huzuni bwana. Umeshawahi kuona unamkimbiza hospitali ya adui yako huku ukiwa unamchukia kweli kweli, lakini ndio miongoni mwa wanaokomboa maisha yake, huku ukiwa unajijua kwamba unamchukia. Walipofika hospitali, dua zikawa nyingi bwana, yaani mama huyo akaanza kuomba dua kweli kweli ili binti huyo apone na apate kujua mtoto wake alipo. Alkadhalika baba, yaani kiufupi walikuwa wanamuombea dua kweli kweli apone. Baada ya kipindi kifupi, daktari akatoka na kusema binti anaendelea vizuri. Basi kama moyo ulikuwa unadunda kwenye mfuko wa chakula, ulirudi kwenye nafasi yake kweli kweli. Kauli za asante Yesu, asante Mungu, asante Jehova zilitawala, huku lengo kuu likiwa ni kujua wapi mtoto alipo. Yaani kiufupi, upelelezi ulifanyika kweli kweli, mtaa hadi mtaa, ili kubaini je, aidha alishirikiana na jirani au kuna mtu yeyote wa nje walishirikiana kwa pamoja, au alitoka kuelekea sehemu fulani. Lakini majibu ya majirani ni kwamba hakutoka katika nyumba hiyo. Bad House Girl. Usipostaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Na siku ya kufanyani bwana, miti yote huteleza, haina maana ina mlenda ile wala sabuni, lakini kila utakaposhikwa huteleza kweli kweli. Binti yule aliamka bwana, lakini cha kushangaza hakumbuki chochote kinachoendelea, kwani anajiona yuko kwenye kitanda hospitalini akiwa na pingu. Basi hajui lolote, yani kiufupi dishi limecheza au limeyumba, tuseme kwamba kapoteza kumbukumbu. Yani kila kitu kwake ni kipya, kwa maana hata anawaona mbele anawaona wapya na hajui amekujaje. Hamkumbuki mama mwenye nyumba wala baba mwenye nyumba na hajui chochote. Mambo yakazidi kuwa magumu, maswali mengi wakijiuliza, itakuwaje na watafanyaje ili kujua uhalisia wote na ukweli. Daktari alithibitisha hilo kwamba binti huyo tayari amepoteza kumbukumbu. Ndipo redio zikaanza kuhusika bwana, yaani akisikilizishwa alivyokuwa akivisema kwa jazba.
Mtoto nimemuua kwa mikono yangu miwili, kumkata kichwa chake nikakiweka kwenye kiroba kama historia na kumbukumbu ya mfanyakazi aliyeteseka na kulipiza kisasi kwa mtoto. Niueni!
Binti huyo alizidi kuchanganyikiwa mpaka daktari bwana ilibidi awaombe mapolisi kwamba naombeni mumuache, kwa maana kichwa kilikuwa kikimuuma na kushindwa kuongea chochote, machozi yakimtoka. Bad House Girl.